Tunashirikiana na jamii ambapo tupo, yani matawi yetu yapo au makao makuu yapo. Kwa hiyo na katika kushirikiana kwetu ni huwa tunatoa mafunzo kwa wanajamii katika vikundi mbalimbali kama ambavyo tumefanya leo, na mafunzo haya ni ya kuwawezesha watu kuweza kutunza fedha vizuri, kuishi vizuri na kuweza kufanya biashara kwa namna ambayo itakuwa ina tija. Na pamoja na hayo tuna njia ambazo zinawawezesha kuweza kutunza fedha zenu kwa usalama, kwa maana kwamba kufungua account NBC, na tunazo account ambazo mbalimbali zinazokidhi mahitaji ya vikundi mbalimbali pia. Kwa hiyo hapa tumeambiwa mna kikundi na kuna account ya kikundi ambayo mnaweza mkafungua kama wana kikundi na mkawa mnatuma michango yenu moja kwa moja kwenda kwenye account yenu kupitia tu simu yako ya mkononi. Hauhitaji tena sijui mpaka mkae kikao ndio muweze kutoa ile michango. Kwa hiyo tunazo huduma mbalimbali ambazo zinarahisisha uwekaji wa fedha kwa vikundi vyenu.
Kusema awali, benki ya NBC inasaidia jamii katika nyenzo mbalimbali, na siku ya leo tumefanya mafunzo ya upande wa financial literacy ambao tumewafundisha jinsi ya kushughulikia katika nyanza za jinsi ya kuhudumia mambo yenu ya biashara, lakini pia vile vile kuna misaada kidogo ambayo tumeitoa. Lakini wito wetu kwenu ni kwamba hata mafunzo ambayo mmeweza kuyajifunza leo, tunawaomba muende kuwafundisha na wenzenu, kwa sababu benki ya NBC hatuwezi kufundisha Watanzania wote. Kwa hiyo kwa hiki kichache ambacho tumewasaidia kwa leo in terms of kwa mafunzo, tunaomba pia muende mkaelimishe na watu wengine kwenye jamii, kwa sababu tuna imani kwamba kupitia mafunzo haya watu wengi zaidi na Watanzania wengi zaidi wataenda kuinuka.
Kuliendeleza soko la samaki Feri, walikubali. Nawashukuru sana, na ndio maana leo wako hapa konao wakiwa wamekuja kufanyia vitu vikubwa na vya muhimu sana. Jambo la kwanza walilotufanyia ni hili la mafunzo. Ndugu zangu, naomba niwaambie kwamba elimu ni kitu ghali sana, sio kitu ambacho kinaweza kupatikana kirahisi, lakini NBC wameona umuhimu wa hilo na wameamua kugharamia kuhusiana na elimu yetu. Leo tumepata mafunzo mazuri sana. Niliingia dakika chache nikamkuta nguli mmoja wa masuala ya biashara akiwafundisha. Ni jambo zuri sana. James namfahamu kwa muda mrefu, nimepata bahati sana kuja kufundishwa na mtu ambaye anatoa mafunzo ya biashara maeneo yote ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mna haki ya kujivunia kwamba mmepata mafunzo bora kabisa. Cha msingi ni kuyazingatia hayo mliyofundishwa. Hela ya sasa hivi ni ngumu, haitafutwi kiujanja ujanja, inatafutwa kwa maarifa sahihi. Kama kuna mtu bado anadhani kwamba hela inatafutwa kiujanja ujanja, huyo amepotea, abadilike. Hela sasa hivi inatafutwa kwa misingi sahihi na kwa mbinu ambazo za kisasa. Ndio maana leo mmefundishwa, nimekuta mnachora pale matumizi yenu ya siku nzima, ya mwezi mzima, na baadaye ufanyeje. Sasa yazingatieni hayo na muendelee kuyatumia ili muweze kuona manufaa yake.
Ambayo kila mwezi yanakuja, matumizi yasiyobadilika. Hebu nipatie mfano. Kwa mfano, chakula ni matumizi yasiyobadilika.
Kofi basi tu. Safi kabisa. Mwenyekiti anatabasamu pale, anainua kunyosha kwamba jamani, kitu kitakuwa kiko namna hii. Yes. NBC First Account. Yaani hiyo mwanawane unafungua sasa hivi na kadi sasa hivi. Haya zile sasa mnazikumbuka? Hizo sasa. Zile sasa. Pigeni makofi hata kama vile jamani. Hivi.
Za kutosha jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.